Mabibi na mabwana, tumia uchungu kuzaa jambo. Usitumie uchungu wa mtu aliyekuletea uchungu kwenda kupata vidonda vya tumbo na sukari. Balance, my God. Ngoja nizungumze taratibu. Tunahitaji uchungu duniani. Uchungu ni sheria ya asili katika masuala ya kuzaa. Hakuna jambo linazaliwa bila uchungu. Ukimpata Penina wako anayekuletea uchungu, mheshimu sana. Hakuna mtu wa maana duniani kama Penina wako. Kwa maana nyingine, mtesi wako au adui yako atakuvusha. Akina Penina wapo ili tuweze kuzaa akina Samweli. Kama hakuna Penina, pengine hakuna msukumo wa kumpata Samweli. Na Penina alikuwa anamchokoza Hana. Katika watu ambao hawakuwa na maana kabisa kwa Hana na wangeweza kumletea ulemavu, ni mume wake aliyekuwa anaitwa Elkana, ambaye kila mara alikuwa anamwambia, kila saa alikuwa anamfariji Hana, my dear wife, don't worry about that. I'm here just for you. Usihangaike kufikiri watoto, mimi ninakufaa kuliko watoto 10. Hayo ni maneno ya faraja, anamchumwa, anamheshimisha hivyo. Lakini kwa kweli mtu anayekuheshimu heshimu hakusaidii, anayekunyanyasa ndiye anayekusaidia. Na ndio maana siku zote ninawaambia hivi leo na kila mara nimekuwa nikizungumza, watesi wako wanashughulikia mafanikio yako kwa kiwango cha hali ya juu. Wataabishaji wako wanahakikisha wanatengeneza maisha yako ya heshima kuliko marafiki zako. My God. Kweli wapo marafiki ambao wanaweza kukusaidia ni kabisa wapo, lakini nataka nikuambie asilimia kubwa ya watu ambao wana msaada kwenye maisha yako saa nyingine ni watesi wako.